Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Leo tuzungumzie application moja ambayo inaitwa YT Music. YT Music hii ni application ambayo mara nyingi sana huwa ina kujaga na simu by default. Nikisema inakujaga na simu by default namaanisha haui download, unashangaa tu hii hapa. Sasa ili wewe uweze kuitoa kama hauitaki labda, manake muda mwingine unashangaa labda unataka uplay mziki, let's say unataka uplay mziki wowote ule labda huu hapa. Hichi kinacho play ni YT Music. Yaani hii application inaitwa YT Music, ndo hii huku ambayo nimekuonyesha huku, ambayo nimekuonyesha hapa, hii hapa. Sasa muda mwingine unataka yani isiplay hii application, yani hii hapa isiwe default ya kuplay, umenisoma eh? Unafanya fanyeje bwana? So unagusa hiyo application kwanza njia nzuri ni kuitoa, yani ni kui uninstall. Ila ubaya sasa, hii ni built-in application. Ukiishikilia ili uninstall ndo yale yale, haikwambii, haikupi options za ku uninstall. Kwa hiyo unafanyeje? Cha kwanza, ukiona application haiwi installed kama hivi, basi inabidi simu yako uwe umeiroot. Rooted simu inaweza ikatoa application yoyote ambayo unaiona duniani. Lakini sio lazima uiroot simu, unaweza ukatoa application kwa kuigusa hiyo application, then unaenda mahali hapa pameandikwa application detail, unagusa mara moja. Aha, baada ya hapo unagusa mahali pameandikwa disable. Maana yake unasema hivi, sitaki ifanye kazi, unagusa disable. Haya maelezo yote achana nayo, gusa tu disable. Basi ukirudi nyuma unaona application ilikuwa inakaa hapa, lakini sasa hizi hatuioni, tumesha disable. Sasa ikitokea mara umeimisi, unaitaka tena, inabidi urudi kwenye kui enable. Kui enable una enable wapi? Unaenda huku kwenye settings, alafu unaenda kwenye apps management. Maana yake unatafuta hii applications, yani simu yako ina app management ambayo ina manage applications zote zinazokaa kwenye simu, ambayo ndio hii hapa imeandikwa app management. Kwa hiyo unaigusa app management, alafu unaenda mahali pameandikwa app setting. Aha, ukienda sehemu imeandikwa app setting, gusa mahali pameandikwa all app, alafu gusa imeandikwa disabled apps. Umeona eh? Hii disabled apps ndio hii ndio application ambayo tumeidisable hii sasa hivi. Kwa hiyo click hiyo application, alafu huku chini kutakuta kumeandikwa enable. Hapa chini pameandikwa enable huku. Umeona hapa pameandikwa enable hapa. Kwa hiyo click enable. Haya, ukirudi kwenye home screen yako utaikuta ile application ilikuwa haipo, saizi hii hapa imeshakuwa enabled. Hii hapa inafanya kazi kwenye application zote ambazo waga hazitoki. Yaani unakuta simu limekuja na application nyingi na hazitoki. Kwa hiyo dawa yake ni ku disable. Yes, bwana, hapa nitakufundisha ujanja ambao hakuna mtu mwingine atakufundisha. Unaachaje kusubscribe? Yep, tukutane kwenye video ijayo. Niseme kwamba bye bye.